Ni simanzi lililotanda nchini Kenya kwa wiki chache zilizopita. Makanisa yanayoaminika kuua washirika madhehebu na mapasta kufungwa. Ni kazi anayoifanya kwa utaratibu, kwani washirika wanaoabudu kanisa lake hawana habari kuwa huyu si mhubiri wa kawaida, bali ni jambazi. Jina anajulikana kama Pasta Mutie Ndole kuma Mbooni, kanisa lake likiwa Grenade Services lililoko mjini huo huo. Inakisiwa anaokota mamilioni ya sadaka kutoka kwa washirika kila Jumapili, huku kanisa yake ikipiga marufuku watoto wadogo kwenda shule. Pande ingine mabibi za watu pia wakitoweka. Tulifunga safari moja kwa moja hadi Mbooni ndio tuweze kupata yaliyomo. Kamera zetu fiche zilimnasa akiwa shambani na mtunzaji wa kanisa lake, shamba ambalo linakisiwa kuzikwa mamilioni ya pesa akiwa amewekwa kwa magunia na washirika wanaotoweka kanisani.
Ni nini bana?
Ngoja kidogo.
Nini?
Tunatafuta Pastor Mutie Ndole.
Hakuna nini?
Tunataka kumuhoji tu kama wanahabari. Na tunaamini huko ndio kanisa yake iko.
Wewe sikilizeni bana. Mimi unajua nashinda ni nini mnafuatilia fuatilia huyu pastor. Ako na makosa gani?
Tunaambiwa kwamba kuna watu wamekufa, anahubiri injili ya uongo.
Watu gani? Anahubiri injili mzuri, sio injili ya uongo.
Wewe ni mfanyakazi hapa ama wewe ni nani?
Mimi ni Asha.
Umemjua miaka ngapi?
Miaka mingi sana na sijai muona na makosa yote. Kwanza ako na makosa gani hadi mnamfuatafuata hivi na media?
Ya kwamba watoto wanaambia watoto wasiende shule,
Uko na ushahidi?
wasivae suruali, ako na watoto.
Ulimsikia? Hizo ni propaganda bana. Hizo ni propaganda. Pastor Mutie ametulia, tunatangaza injili mzuri, sawa? Beta nashinda hizi ni nini mnaleta?
Juhudi zetu za kutaka kuingia kanisani la Grenade Services kumhoji Pasta Mutie Ndole ziliambulia patupu.
Na tumesikia kwamba huwa halipi watu pesa mzuri, ama pia wewe kama Asha huwa ulipi.
Sikiliza bana. Sawa? Watu wanafanya kazi ya Mungu kwa kujitolea. Si lazima malipo. Si kila kitu hati ni kulipwa kulipwa. Pesa haikuji mbele. Imani ndio inatangulia bana.
Tumesikia kuna shamba iko huku ndani pia ni kama mahali anazika watu ama kuna mshirika ambaye
Shamba iko hapa ndani ni ya mahindi. Hakuna mshirika mwenye amepotea. Uko na maneno mengine bana?
Ni tunataka tu kuingia kanisa.
Hapana, mko na maneno mengine? Alafu ni watu wa media mnakuanga vierere sana nyinyi. Nyinyi tawaramba.
Sisi tuingie tuone.
Ah we, mnaingia kufanya nini? Shamba la mahindi ndio liko hapo bana.
Baada ya kuzuiliwa kuingia katika kanisa hilo, tulifunga safari moja kwa moja kilomita chache kutoka hapo tuweze kupatana na mshirika wa kanisa hilo. Alikuwa na siri nyingi za kutoboa, lakini tumeibana sauti kwa ajili ya ulinzi wake.
Ni watu wangapi anapelekanga kwa shamba anawazika ama amewaambia waache kazi, na ni watoto wangapi amesema wasiende shule?
Hapo kwa watoto kuna watoto na watoto. Sasa unauliza watoto wa gani?
Wowote tu wenye anasema watoto wasiende shule ni wagani?
Kuna watoto, pasta kuna watoto wengi ameweka hao anawafungianga. Sasa anajitanga King Solomon. Sasa anashughulikia moja kwa moja kila siku. Alafu hawa watoto wengine amewaambia wasiende shule, ati punda haikusoma, na tena akawaambia ati masomo si suruali, wasivange suruali.
Na unajua venye unasema, kwa sababu kwa ile tepu ingine tuliona ni kama unajua venye unasema, lakini ukabadilisha tena ukajua venye unasema.
Ni umekuwa ukienda kanisa yake for how long?
Kwa ukweli mimi niseme siendangi kanisa yake, lakini napitianga tu hapo hapo nasikia akiwaambia. Aliambia kwanza aliwaambia wasikule, lakini yeye anakulana bado.
Na kuna mshirika ameipotea kanisa ukisikia?
Washirika wanapoteanga kanisa sana sana. Kwanza unajua kuna washirika wale hawana pesa. Sasa wakiambiwa watoe sadaka, unaona mmoja ametoka hivyo, amejificha, ametoka, amepotea kanisa. Huyu pasta ako na pesa mingi sana, hadi zingine tu huwa tunapewa kazi huku tuzizike kwa shamba na magunia. Alafu ile kitu inanishangaza ni kuwa huyu pasta anakaa maisha mazuri sana, alafu wewe ukienda kumwambia uko na shida anakuombea, lakini yeye akipatwa na shida anasema tumchangie. Sasa hapo mimi hunishtua sana.
Lakini kulingana na mkalimani wa Pasta Mutie,
It is very bad. Yes, hata ukisikia mtu akiongelelea hiyo maneno mbele ya watu, hata mimi mwenyewe naaibika. Yes.
Na hizo mamilioni yako nazo za pesa
Milioni gani? Huyo hana kitu huyo. Huyo ni very nini? Very very poor. Ni mtu hata huyo hata tukimwambia hata ajenge kanisa ni sisi anaitishaga harambee. Ni mtu hana kitu. Pesa yote ambayo inapitia kwa kanisa inapitiaga kwa mikono yangu. I can attest, I can be very sure huyo ni pastor ambaye ni muombaji. Anatuombaga sana fair.
na uhusiano wako na yeye, anakulipanga ukuwa mtafsiri ama?
Mimi nalipagwa nikiwa mtafsiri. Yes, sometimes mimi ndio huwa natafsiri kwa kanisa yake, though huwa tunakosana sometimes. Lakini ile wakati mingi ni ile ananilipa. Yes, ananilipaka 1500 per 2 Sundays. Yes, na ni kitu ambayo tumeendelea nayo vizuri sana. Kutafsiri ni kazi gumu, lakini amenivumilia.
Na hii shamba anazikanga watu, kuna mshirika ameipotea kanisa?
Ndio kupotea, watu wamepotea sana. Kwa sababu ni wengi hata wanakuja wakiulizia njia. Unaona mtu amepotea ameenda kwa kanisa ingine. Mwingine amepotea ameenda kwa kanisa ingine. Ni kitu ambayo imenini. Hata na watu wamekufa sana. Na wale wanakufaga wengi ni wamama. Juu wanamkufia sana kwa sababu ya dread. Yes, ni kitu ambayo imenini sana.
Na hii kupelekwa Evans, hii kuambia atawapeleka Evans, ni heaven ya ukweli ama ni kitu?
Yeah, yes, hata mimi nimeenda heaven, hata hiyo ninaweza sema ni ukweli kwa sababu mimi heaven nimeenda. Yes, especially na hata nimeenda na nikalala na nikakula chakula ya asubuhi. Yes. Yeah, heaven. Hii hoteli imepita hapa. Yes, tumeenda huko sana.
Oh,
Hata kuna siku tena ametupeleka heaven. Tukaona huyu mtoto wa Bahati anaitwa Heaven. Huyo tumeenda huko tukamuona huko sana. Yes. Ametupeleka, ni pasa anaongeaga ukweli. Yes, yanaga maneno na mtu.
inamaanisha heavens mbinguni.
Biguni iko. Biguni tumeenda, kuna siku tumebebwa na ndege. Lakini ilikuwa kwa ndoto. Yes, so ni kitu tuli experience. Yes. Na hata ukiona huyo pastor akibikwa hivi, ni watu ambao ni shetani anataka kuingililia kati. Hata kama anajua huwa sometimes tunakosana, lakini huyo ni shetani anaingililia kati. Na hatutakubali kamwe shetani akuwe ndio anafanya ati pastor wetu akuwe anakuja hadi kutafutwa na watu wa media. It is very shocking and it is very bad. Yes.
tulifunga safari hadi kwa mshirika mwingine ambaye anasema bibi yake alitoweka nyumbani kwake miaka 4 iliyopita.
Mimi bibi yangu alipotea miaka 4.
Bibi yako mgani?
Bibi yangu nilikuwa nimpelekee mahari, nilikuwa nimpelekee mahari.
Pasta, hauna ruhusa.
Hii ni miaka 4 sasa, niko miaka 40 saa hii bado sijamuoa.
Wewe ni mnazeeka mkirudi na chini au wewe bibi mgani?
Ni huzuni, machozi na macho mekundu, ishara kwamba yuamfikiria bibi yake kila siku.
Tuliona kwamba wewe pia ni kama bibi yako mwenye ulikuwa uoe alienda kwa hiyo kanisa na akachukuliwa. Una lipi la kusema?
Mimi vile nilisema bibi yangu alipotea miaka 4. Juzi nasikia ati bibi amezikwa ako na mimba. Nashangaa miaka 4, kwani ni ndovu? Mimba miaka 4 na si yangu. Huyu pastor by the way mimi nikimpata mimi naua. Huyu mimi naua, sifiche siri, mimi naua huyu. Huyu nitamaliza. Alishindwa kujijenga kimaisha, atujenge maisha ama ajenge kanisa. Huyu ni pesa yetu anakula huyu. Bibi yangu lazima arudi.
Alafu vijana wa kanisa pale amewahi washawishi mwende mujinyime chakula mufe ama hii ni panganga tu?
Mimi vile nilisema nilikuwa nimekufa nikafufuka juu ya njaa. Mimi niko njaa, pasta nampata kwa kichaka akikula. Amejificha anakula.
Ah.
Mbaya sana. Pastor nasikia anaitwa Mutie, sijui Mutie Ndole, Mutie Ndole. Mimi nikimpata nitamtia kidole mimi. Hiyo kidole asema hiyo kindole, hiyo kindole mimi nitamtia kidole. Sina huruma na yeye. Ni kidole tu hiyo kidole, hiyo ndole anasema hiyo ndole. Mbaoni.
Baada ya kushikwa mwezi jana na kuachiliwa kwa dhamana, kanisa lake Pastor Mutie Ndole limesalia kufungwa. Juhudi zetu za kuongea naye ziliambulia patupu. Usikose kuungana nami mwanahabari wako mpekuzi kwa makala ya pili na ya mwisho ya manabii wa pesa kanisani. Jatete Ngoroge nikiripotia Wakenya.